Wanawake ambao wamekufa hawajaolewa hapa duniani wakawa ni wema, lakini wakaingia peponi, wataolewa na nani? Kwani si kuna wanaume vile vile wanaweza kufa hapa duniani hawajaoa na wao wakaingia peponi? Yote yanawezekana. Ikiwa inawezekana yote mawili, basi bila shaka yote watakwenda huko na watakutana. Lakini ili kweli, lakini swali zuri sana, swali la mambo ya peponi haya, kuna maeneo bado wanazuoni hawakutoa misimamo moja kwa moja. Hilo angalau rahisi. Kuna jengine kwamba mke na mume, mmoja kaenda motoni, mmoja kaenda peponi. Kwa hivyo kule ukifika, kama ni mume, mke wako huku Mungu atuepushe mbali, kaenda motoni na wewe umekwenda peponi, lazima ukuwe na mwingine kule wa kukaa naye. Na mwanamke halikadhalika kaingia peponi, mumewe kaenda wapi? Motoni. Kule kutakuwa na mwingine wa kukaa naye. Sasa hili ndo wanazuoni wanasema pale ambapo pametokea pana upungufu, kuna mwanamume aliyekuwa kaingia bila mke na kuna mwanamke ambaye kaingia bila mume, watafungishwa ndoa. Wako waliosema hivyo, wataozeshwa kule. Na wengine wanasema kutakuwa na haja hiyo, utaumbiwa tu kitu unachokitaka, kwa sababu kuna mahurul aini kule wakila aina, kwani hawakutoshi, lazima upate mke mwingine. Utatengenezewa mke na yule mwanamke naye atatengenezewa mume wa kumshughulikia kwa saizi anayoitaka yoyote mwenyewe ya kifaa. Wanasema wanazuoni, lakini nasema hatusemi kwamba labda kuna aya imethibitisha hivyo au hadithi imethibitisha hivyo. Wao wako katika kutizama ule uwezo wa Mwenyezi Mungu wa kufanya mambo. Kwa Mwenyezi Mungu hatoshindwa kufanya jambo lolote kwa ajili ya kuridhisha huyu ambaye kaingia peke yake na mwenzake hakum. Na pengine atakwenda kuchagua mpaka size ya viungo, nataka kiasi hiki, nataka kiasi hiki. Na lile hata kama mmeingia we na mkeo, unaambia mke wangu kule duniani, lakini ulikuwa nacho hichi kitu, lakini kilikuwa kidogo, naomba kiongezeke, kitaongezeka. Na yeye anasema hii ilikuwa kidogo nyepesi, nataka iwe nzito, itakuwa nzito. Kwa hivyo uko uhuru mkubwa huko. Hebu tuombe Mungu tu inshallah tujalie tuingie peponi tukayaone. Tusiwe tunasimuliana simuliana hapa. Mimi nataka kwa nguvu tupate adhana kwanza. Kwenda kuomba dua, mnafanya dua ni vizuri kuwa na tohara na mambo mengi ya kheri, lakini kuna eneo linakuwa ni lazima, kuna eneo linakuwa ni jambo la sunna au jambo lilokuwa zuri. Kwa hivyo sasa tohara inakuwa ndo imewekezewa kwa ajili ya sala. Sala unapojitoharisha hasa lengo lako ukaingia kwenye ibada nyingine, sio ile ya tohara. Kwa hivyo inakuwa imewekezwa. Walmuradu biliqtida, na muradi wa kuhukumia at-talabu, lile agizo, sawa kana talab al-fi'li, ni sawa sawa kwamba agizo la kitendo, am talab at-tarki, au agizo la kuacha. Talab katika dini, agizo au unalotaka kulifanya ni mambo mawili, ama unatakiwa ulifanye au unatakiwa uliache. Kuliacha nako vile vile ni jambo, na kulifanya nako ni nini? Jambo. Ndio maana siku moja nilijaribu kuzungumza kwamba mtu ambaye hazini halafu mathalan akawa hana uwezo wenyewe wa kuzini, hawezi kuambiwa kaacha zinaa. Ikiwa mfano jongoo wake apande mtungi, sijui nikisema jongoo apande mtungi tunaelewana? Ikiwa jongoo wake apande mtungi alafu sasa mimi najizuia sana na zinaa. Unajizuia sana na zinaa vipi? Kwa sababu ukipewa huiwezi. Kwa hivyo huambiwi kuwa wewe umejizuia na zinaa, inaambiwa zinaa imejizuia na wewe. Kwa hivyo ile si tarku, ile si tarku. Au kuna mtu alikuwa anapiga tungi, anapiga tungi we mpaka akaumwa figo lake moja likatoboka, likabakia moja tu. Akamwambia daktari, ukinywa sasa pombe utakufa, ile figo la pili litakwenda zake. Sasa mimi nishatubu, nimeacha pombe siku hizi. Katubu huyu au kalazimika? Pana mashaka kidogo kujihesabu kuwa ile toba. Pana mashaka kuhesabu kuwa ile ni nini? Ni toba. Pana mashaka kwa sababu hawezi, akifanya atajua. Tarku, kuacha, manake jambo unaliweza, unalimudu, pochi imejaa, mademu nje nje, una uwezo kila kitu, afu kasema a, na mtu mzima wako anakuomba, mzee nipe, mzee nipe, unaambia a, hii sio, subiria kwako. Hapa ndio unakuwa umeacha lile jambo, unalimudu, unaliweza, ndo tarku. Tumefahamiana? Sio ile kwamba hulimudu ukasema umeacha, hujaacha, limekuacha. Tumefahamiana? Na ndio maana umekaa barazani, napita mtu sema afana aleki, zama zangu ule hakatishi nguruwe pita we sina mkuki mimi, afana aleki. Sasa hiyo sio. Kwa tarku iwe una uwezo wa kufanya ukaacha, ndio pale unapolipwa thawabu na unapohesabika kwa kweli umefanya ucha Mungu. Tumeelewana? Twende.
Kwa hivyo talabu tunaizungumza, eh? Nini hiyo ndo maana hiyo hiyo moja tu. Kwa hivyo katika usuli itakuwa hii ndio ile amri ya kukataza ambayo inaitwa nahi. Katika jeshi hakuna katazo, kuna amri ya kutekeleza na amri ya kutokutekeleza. Ndio utasikia jeshi lilitoa amri ya kutotembea ovyo, wanaita amri wao. Hatusemi katazo la kutembea ovyo, wanasema amri ya kutotembea ovyo. Lakini ndio ile ile amri ya kuto na amri ya kutekeleza na kuacha kutekeleza. Huku kwetu sisi kuna amri na katazo. Tumefahamiana? Kwa hivyo hili ni katazo au amri ya kuto. Inaosema wala taqrabu zina, wala msisogelee nini? Zina. Kwa watu wa usuli hapo ndo penye dondoo lenyewe na sheria yenyewe. Lakini watu wa fiqh watakwambia nini? Almutaalliqu binnahi, iliyofungamana na katazo, ani zina la zina, huwa alhukmu inda alusulina, ndio hukumu kwa watu wa usuli. Wa atharuna, athari zake, almutaratibu alayhi, zinazopatikana juu yake, wa huwa nayo ni nini? Hurmatu zina, uharamu wa zina, huwa alhukmu inda alfuqaha, itakuwa ndio hukumu kwa watu wa nini? Watu wa fiqh. Tumekuwa watu wa usuli ni kama kiwanda na watu wa fiqh ni kama wasambazaji wa bidhaa za nini? Za kiwanda. Wote wako katika mlolongo mmoja wa kazi, mmoja anatengeneza na mmoja anasambaza, lakini ni kitu kinachoingiliana. Wa mithlu, na mfano wake, la asghar qaum, wana degree 1 2 mpaka 3 akakuzidi wewe, alafu ndo akapata mshefa huko chuo kikuu, wewe mburumatari huku akawa hakutaki tena. Telezo kesi nazo nyingi. Kwa mwanamume kamsomesha mke wake kwa bidii kweli kweli, alipopata elimu ya juu akamwona yule hafai tena, yule mume aliyemsomesha ndio hafai. Actually siwezi kukaa na mtu ignorant, eh? Illiterate, you see, you know, eh? I cannot stay with an illiterate person, you see. Tayari wewe ushakuwa illiterate, yani hujasoma, jahili, ummiyina la ya'lamuna alkitab. Umeona mambo hayo? Anakuja namna kama hiyo, unaambia lakini gharama zangu, unaanza you will be paid your cost. Utalipwa gharama zako. Sema gharama gani kwani wametumia? Na kuna mshefa huko tena pengine anamwaga tu mpunga, eh? Mali za kifisadi anamimina tu. Kwa hivyo unakuja kuhesabu mahari, unahesabu na gharama za kumsomesha. Tena kwa wakati huu, sio kwa wakati ule. Ile mahari nayo unakwenda benki kupiga hesabu, miaka 10 iliyopita milioni 1 ilikuwa sawa na shilingi ngapi kwa leo? Shenzi type. Unamletea na risiti ya benki hasa katika valuation kwamba kama nilipa mahari milioni 1 sasa hivi ni sasa na milioni 3, kama zilikuwa milioni 5 sasa hivi ni 15 hizi, plus na hizi za kukusomesha chuo kikuu na nyingine nyingine za matibabu ya ovyo na nini na marangi ya mdomo na hivi pa unamrudi. Si kama mbwai mbwai wamesema tu Tanga, ubaya ubaya tu. Haya, tusichochee sana, lakini wakati mwingine tueleze ule uhalisia. Wengine wanafanya hivyo, eh? Wengine haitokei hivyo, kunakuwa na sababu nyingine, sio kila mahala panakuwa na uhasama, kwa kiasi hicho. Sasa hiyo ndo khulu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema fa in khiftum, mkiogopea alla yuqima hudud Allahi, kwamba hawatotimiza, hawatosimamisha mipaka ya Mwenyezi Mungu ndani ya ndoa yao. Wamefika mahala wanachukiana kiasi ambacho sasa tena hawawezi kukaa tena pamoja, wanadharauliana kupita kiasi. Basi fala junaha alaihima, hakuna ubaya kwao, fi maftadat bi, kwa kile alichojikombolea nacho mwanamke, yani kujitoa kwenye ndoa, akatoa chochote kumwambia mume, chukua hichi unipe talaka yangu, si kosa ikifikia hivyo. Ikiwa utashi wa kutoka kwenye ndoa uko kwa mwanamke, hauko kwa mwanamume, basi si vibaya kwenda hivyo. Hii inaitwa khulu, mwanamke kujiondoa. Siku moja nilizungumza jambo hili, watu fulani walikuwa wanasoma chuo kikuu, akaniambia kwa nini sasa mwanamke atoe gharama? Nikamwambia kwani huyu mwanamume alimpata bure yule? Sina alitoa gharama. Sasa ikiwa tutaiweka sheria kuwa mwanamume aliyetoa gharama anaweza akaacha bila kulipa chochote, na mwanamke ambaye hakutoa gharama anaweza kutoka kwenye ndoa bila kulipa chochote, tutakuwa tumemwonea mwanamume. Kwa sababu mwanamke anaweza sasa kujipendekeza kwa mtu tajiri, alafu akataja mahari makubwa sana, akaolewa, alafu baada ya mwezi akasema sina interest na wewe, sitaki tena mimi kukaa nawe, na mahari kishachukua. Lakini mwanamume akitoa talaka ni yeye mwenyewe sasa kujitathmini kwamba umekubali kupoteza kila kitu chako, kwa sababu wewe ndio umetoa mahari na gharama. Au tuchukue falsafa baniani. Baniani mwanamke ndo anayetoa mahari, sio mwanamume. Sasa hivi nyote nyewe mngekuwa mnasubiri kuposwa na kukatiwa mahari yenu kama mngekuwa mabaniani. Kwa falsafa yao nasema, falsafa yao. Na wengine siku hizi wanasema bora kushare pande zote mbili kitoke kitu, ili ile ndoa ionekane kwamba anayeoa katoa na anayeolewa katoa. Lakini huku kwetu ukileta hiyo nafikiri itafanya kazi.
Hey, balaa lake litakuwa sidogo. Usawa kwenye mambo mengine tu, katika hili ukizungumza usawa itakuwa vurugu kubwa sana. Sio tunataka usawa, tuwape viti sawa sawa kwenye bunge, kwenye baraza, kwenye udiwani. Mahari je, tugawane sawa sawa vile vile? Ah, huko tuendelee vile vile, mwanamume ndo apigwe virungu mpaka ote manundu ya kichwa. Haya bwana, ndio dunia inavyokwenda lakini kuna mengi sana. Fi maftadat bi, katika kile ambacho atajikombolea mwanamke basi hakuna ubaya wote. Hiyo ni Suratul Baqara sura pili aya 229. Hii inafukizwa kama mnakumbuka. Zamani mitungi wakikosha, alafu wanachukua chetezo, wanatia udi ya ubani, alafu wanakifudikizia chungu kidogo, unaingia ule moshi. Alafu wanakiachia, alafu ndo wanatia maji. Sasa ile maji ukinywa wewe unasikia harufu ya udi au ubani maka wakati mwingine ndani ya nini? Ndani ya yale maji. Sasa tuseme umekwenda hakuna maji ya kutilia udhu. Ukaja ukatia udhu kwa maji ya mtungi. Ile harufu iliyabadilisha yale maji au ilikuwa ni harufu tu imekaa kwenye mtungi ndio maana yale maji yakaonekana yananukia vile? Unatia shaka. Basi usichukulie shaka, chukulia yakini kwa maji yale hajaharibika, yanafaa kutilia nini? Kutilia udhu. Na hata mahodhi ya misikitini zamani, ikikaribia Idi kama siku ile mwezi umeandama, watu usiku wanakwenda kutapisha maji yote yale. Alafu kinasafishwa, kinatolewa ukungu ukungu ndani. Alafu akishakusafisha vizuri wanaweka chetezo, wanatia na udi ubani, linanukia lile hodhi. Alafu ndo wanafungua sasa lile boya linamwaga nini? Maji mle ndani ya hodhi mpaka saa 4 saa 5 usiku hivi yanakuwa shajaa, wanafunga. Kwa sababu asubuhi watu wakija Idi kutia udhu wapate harufu nzuri. Lakini je, maji yale yamebadilika harufu yake au ile harufu iliyogandaganda kwenye lile hodhi tulogandia ndio inakuvutia wewe? Usitilie shaka. Na watu wengi mara nyingi walikuwa washapigia hesabu mambo yale, kwa hivyo inakuwa ni udi kidogo tuna ubani kidogo, udhu unakuwa umefanyaje? Umesihi. Usichukue shaka. Tumefahamiana? Wengine hata hizi aludi wanatia kidogo kwenye ndoo. Hii aludi kitone kimoja wanatia kwenye nini? Kwenye ndoo, hasa siku ile ya sikukuu, kwa ajili ya kukoga, kwa ajili ya kutilia udhu, ananukia mtu. Sasa yale yasikupe shaka, ni kitu kidogo sana ndani yake. Na shaka isikuondolee uhakika. Kuja msikitini, alafu ushakoga umeshafika msikitini ukatia shaka, udhu nao sina, nilitia sijatia, utachukulia kwamba umetia udhu, kwa sababu ile ni desturi na ni uhakika wako. Hii shaka isikupe wasiwasi mpaka uwe na hoja kwa nini udhu umetenguka. Au umekaa uligombana sana na mke wako, alafu ukafikiria asubuhi, nilimpa talaka sikumpa talaka, nilimpa talaka ile sikumpa talaka, nilimpa talaka. Hii shaka uchukulia hujampa talaka, kwa sababu uhakika ni kwamba yule ni mkeo na hujamuacha. Tunaendelea na lile lile la uhakika, shaka haifanyi kazi. Tumeelewana vizuri hapo? Shaka haiondoi uhakika. Uhakika utabaki pale pale, shaka itawekwa pembeni. Si tumepewa utashi, tule, tunywe, tufanye mambo ya kijitu kizima, lakini tumepewa mwongozo tu kwamba mfanye vipi, sio mjifanyie mnavyotaka. Kwa hivyo asili ya vitu ni uhalali. Ikiwa ni vyakula basi viliwe, ikiwa vya kitizamwa vitizamwe, ikiwa vya kushikwa vishikwe, ikiwa vya kunuswa vinuswe, ikiwa vya kujipaka watu wajipake, ikiwa vya kuvaa watu wafanyeje? Wavae. Kwa sababu khalaqa lakum ma fil ardi jamia, kaumba kwa ajili yenu vyote vilivyomo katika ardhi. Kwa hivyo asili ni uhalali mpaka isimame hoja ya kuharamisha. Lakini sasa hivi kuna watu wanakuwa na msimamo mkali kwenye dini, wanaanza na haramu. Yaani wao wanaona haramu ndo msingi, kumbe halali ndio msingi, mpaka ije hoja ya kuharamisha. Fayuhkamu bisihhati kulli aqdin, kwa hivyo itahukumiwa usahihi wa kila mkataba au tasarrufin au matumizi. Lam yarid, haijaja fi shari, katika sheria, mayadullu, kinachoonesha ala fasadi au butlani, juu ya kuharibika kwake au kubatilika kwake. Wa kullu shay'in mubahun ma lam yadulla shar'u ala hadrihi, kila kitu kitakuwa halali muda ambao kwamba sheria haijaonesha kukikataza au kukizuia. Hadhri ni kukataza, kuzuia au haramu. Al-aslu fi kwamba mtu mmoja alipotea, alafu mkewe akakaa eda, akamaliza, akaolewa, mali zake si nini watu akaja mwenyewe akatokea mwenyewe na alipotea, alitoweka miaka mingi. Kwa hivyo inatokea hiyo, lakini akitokea nini kitafanyika, yanakuja katika sheria yote yanasema.
Falmafqudu, basi aliyetoweka, hayun, kwa mujibu wa sheria atahesabika kwa hai, hata yaquma dalilu, mpaka isimame hoja, ala wafati, juu ya kufa kwake. Ndo fala yurathu maluhu bilitifaqi, kwa mali yake hairithiwi kwa maafikiano na zuoni wote kama alivyosema. Lakini kule nyuma Hanafi ana mtazamo wake, mnajua ilivyo. Wayarithu min ghairihi inda aljamhur, na ararithi kutoka mwingine kwa wanazuoni walio wengi, kwa sababu tukihukumu kwamba yuko hai basi anaweza akawekewa fungu lake la nini, la mirathi. Kwa mfano baba yake akafa, halafu yeye ndo alitoweka kule, kwa hivyo atapewa fungu lake. Wala yarithu inda alhanafia, lakini mahanafi kwao hawamrithishi. Tumeisema kule nyuma kanuni hii Hanafi anatazama vipi na nani anatazama vipi, lakini al-aslu baqa'u makana ala ma. Nimetoa mimi mfano mwingine siku ile, kasema ikiwa watu imethibitika ndoa yao, halafu mmoja akatoroka au akaenda akakaa nchi nyingine akakimbia, hatuwezi kuhesabu kuwa ndoa imevunjika, kwa sababu ndoa imekuwepo. Kitakachovunja ndoa ni talaka au kifo cha mmoja wao, na madhali mmoja wao hajafa na talaka haijatoka. Al-aslu baqa'u makana ala makana hatta yathbuta ma yughayyiruhu. Tumefahamiana eh? Al-aslu fil ashya'i al-ibaha. Kanuni nyingine.